Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Naam, na asubuhi ya leo niruhusu tusome katika kitabu cha Mwanzo. Tulianza hapo jana na ningependa tupate kuendeleza zaidi. Jana tulikuwa nasoma Mwanzo 37, kwa hivyo niruhusu tusonge mbele kidogo, alafu tarudi pale pa jana 37 kidogo tu, kwa kidogo tunapojifunza jambo tofauti pale asubuhi ya leo. Kama ulikosa jana utangulizi wake pale, kwa hivyo hakikisha kwamba umeenda pale kwenye YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja ya hapo jana. Naam, na hii leo basi fungwa nami kwa kitabu cha Mwanzo 45 mstari wake 25 hadi 28. Genesis chapter 45 from verse 25 to verse 28. Kabla turudi pale tulikuwa jana, tupate kuendeleza zaidi. Maandiko yanasema hivi: basi wakatoka Misri na kurudi nyumbani kwa baba yao Yakobo nchini Kanani ama Kanani. Wakamwambia baba yao, Yosefu yu hai, yeye ndiye mtawala wa nchi yote ya Misri. Naam, kama basi hujapata kuelewa, ni wakati ndugu za Yusufu walikuwa wamekosa katika nchi yao, kumekosekana chakula, wakaenda Misri. Na walipoenda Misri, of course kuna hadi kipindi kirefu hapo in between kuanzia sura 37 hadi sura hii 45, ambapo basi walifika mahali walipoenda kule wakatambua kwamba kumbe yule ambaye anaongoza masuala haya ya chakula na kadhalika, prime minister wa kule Misri, wa kule Egypt, alikuwa ni ndugu yao yule ambaye alikuwa amedanganya baba yao amekufa, na baba akaomboleza kwamba amekufa, kumbe hamna. Kwa hivyo ndiposa basi wamekuja kuletea baba yao ripoti, wamekuja kumwambia hey, unajua naye aliwaambia endeni hivi na akapatia masharti, wacha tusiende kule kwa ajili ya muda. Kwa hivyo wakamwambia baba yao, of course, mstari wa 26, wakamwambia baba yao Yosefu yu hai, yeye ndiye mtawala wa nchi yote ya Misri. Hapo baba yao akapigwa na bumbuazi, kwani hakuweza kuyasadiki maneno hayo. Naam, kwa lugha ya Kiingereza nasema kwamba hakuamini. In short, ukitafsiri kwa tafsiri ya Kiingereza wanaweka tu in short kwamba hakuamini, hakuamini. Lakini walipomsimulia yote walioagizwa na Yusufu, na alipoyaona magari aliyopelekewa na Yusufu kumchukua, moyo wake ukajaa furaha kupita kiasi. Naam, of course, yani kuamini kwake kidogo kulikuja na magari na vile ambavyo amekuja kifahari. Mtu mmoja alikuwa anaelezea hivi, kuna mchungaji mmoja alikuwa anaelezea akisema kwamba ukiangalia mtu akitumwa na Rais Ruto, anatumwa mahali, enda unipelekee ripoti hii, vile ambavyo ataingia, kwa sababu ako na ripoti ambayo ni ya maana yafaa kuletee, kuna uwezekano gari yenye atakuja nayo ni gari ya kifalme. Kwa hivyo wewe hujui, lakini ukiona gari ameingia nayo ni gari mzito. Unajua magari za marais, kwa mfano ukitumia nitumie mfano kama The Beast, gari ya rais wa Marekani, unapata kwamba ni gari ambalo limetengenezwa kiasi kwamba yani hata upige risasi, hata ufike mahali ulipue bomu, iende katikati bomu ilipuke chini yake, unaona chini ya gari bomu lilipuke pa, mwenye ako ndani ako safe. Ni gari ambalo liko mpaka na blood group, kuna damu. Hata rais akihitaji damu akiwa ndani anaweza akawekewa damu akiwa ndani ya hiyo gari. Akihitaji oxygen akiwa kwa hiyo gari atawekewa oxygen. Wakati watu walikuwa wanasema COVID nini, anawekewa, kuna vitu vyote, yani iko well equipped. Ongea kuhusu The Beast, gari ya rais wa Marekani. Kwa hivyo wacha tusiende kule. Kwa hivyo naangalia vile ambavyo Yusufu ambaye alikuwa kiongozi, ambaye alikuwa prime minister, alipowatuma, yani ameenda ameambia baba yake, wameambia baba yao, Yusufu yu hai. Ai, baba akasema acheni mchezo hiyo, hakuna, mnanicheza. Hiyo tulimalizana na hiyo story. Akakataa kabisa kuamini, akakataa. Lakini ile akae kuamini kidogo ni hiyo magari ilifanya akasema, by the way, hawakuenda hivi vile wamekuja ni kama kuna, lakini hakuamini. Kile kinanishangaza pale, wachana mambo ya magari na nini. Naam, wanamwambia Joseph ako hai, Yusufu yu hai, mwanao unayempenda ako hai. Akasema hapana, wacheni mchezo. Lakini ukirudi sura 37, wacha turudi pale kidogo. Sura 37 tulisoma kuanzia mstari wa 31, naam, Tulisoma kuanzia 31. Acha nisome tu kuanzia 31 kwa leo. Biblia inasema kwamba basi naam, kuanzia 29 pale tulisoma jana. Basi Rubeni aliporudi kwenye lile shimo na asimuone Yusufu tena, akazirarua nguo zake kwa huzuni. Akawaendea ndugu zake akawaambia, kijana hayupo, nami niende wapi? Basi wakachinja mbuzi, wakaichukua kanzu ya Yusufu na kuichovya katika damu ya hiyo mbuzi. Kisha wakampelekea baba yao ile kanzu, wakamwambia, tumeokota kanzu hii, hebu iangalie kama ni ya mwanao au sio. Naam, baba yao akaitambua hiyo kanzu, akasema, ndiyo hasa, bila shaka mnyama porini amemshambulia na kumla. Yaani napoangalia pale, wakati ambapo walikuwa wameenda kumwambia uongo, wakamdanganya, wakamletea kanzu iko na damu, baba alikuwa so fast kuamini, hata hakuuliza swali, alijijazia. Yaani wamemletea tu kanzu, hata nao naamini, of course ingekuwa saa hii mtu ungeenda court of law, ungesema huyu mtu alinielewa vibaya, mimi si kusema hivyo. Hao walimwambia tu, dadi, hii kanzu hebu angalia ni ya Yusufu. Kaangalia akasema, kabisa ni ya Yusufu, ni kabisa, ni kuna mnyama alimkula akamkata vipande vipande akamrarua Sasa yeye maneno mengine anajijazia, hawajamwambia. Naam, wakati walipeleka uongo alikuwa so quick kujazia na kuamini, lakini wakati sasa wanamletea ukweli kumwambia kwamba Yusufu yu hai na ni kiongozi kule Misri, anamwambia hapana, it's a lie, ni uongo, ni uongo, wacheni kunidanganya mchana. Na akakataa kabisa. Kama si magari na vile ambavyo walikuja kabisa hangeamini, alikataa. Na vivyo hivyo ndivyo wengi wetu tulivyo, kwamba tunapoletewa ukweli, tunapoambiwa ukweli, tunakataa huo ukweli. Lakini wakati ambapo uongo unasemwa, we are so quick to accept uongo. I don't know why. Victor, wacha kusema hivyo. Naam, wacha nikupeleke karibu. Angalia, wewe ni mwanadada, kutana na ndugu ambaye anataka kuoa, alafu huyo ndugu akwambie ukweli, akwambie, dada, mimi nimekupenda, lakini ujue sina kazi, hata mimi mwenyewe na hustle kukula nang'ang'ana, lakini naamini Mungu atanisaidia. Siwezi kuahidi kwamba nitakununulia gari, lakini in case nipate pesa nitakununulia, lakini kwa sasa hata baiskeli sina, hata pa kuishi rent ni tatizo. Akikwambia hivyo kweli, unasema mimi nataka kupelekwa hizo shida. Lakini imagine the same same brother angekuja kwambia, hello my sister, nashukuru Mungu, Mungu amenibariki na nahisi tu kwa birthday yako next naenda kununulia gari, na nataka kwa harusi yetu nitakuweka kwa limousine, twende pale tujienjoy. Yani anakupa ahadi na ni za uongo ama si za uongo, ama ikuwe ni za imani, kwa imani tu. Kwa hivyo hakwambii ukweli, lakini unless kama ni imani ana apply. Nakwambia dada, utasikia umeingia box haraka, kisa na maana ni uongo, lakini mwenye alikuwa anakuambia ukweli. Naam, niruhusu nikuje karibu. Ukipatana na mwanasiasa ambaye basi wakati wa campaign anajipanga anataka kura, alafu aje akwambie hapa Kenya, nakumbuka kuna mmoja kwa wale waniaji wa urais, niruhusu nisitaje majina, alifika mahali akasema kweli mimi nikiingia uongozini siwaahidi kwamba mambo itakuwa vizuri, itakuwa magumu kiasi, hali itapitia ngumu kiasi, lakini baadaye mambo yatakuwa poa. Naam, ukiangalia mtu kama huyo akikwambia, anasema ukweli kwamba hali itakuwa ngumu, lakini hata ukiangalia in reality vitu make sense kwamba hali itakuwa ngumu kidogo alafu baadaye kuwe sawa, lakini nani angemchagua huyu? Tunataka mwenye anatuambia hapa, mimi nikiingia mambo yote atakuwa tambarare, itakuwa sawa. Hivyo ndivyo tunapenda Wakenya, tunapenda kuambiwa. Hata mwenyewe ukijua tu, ukiangalia vizuri ujue kwamba hapa kuna madeni tunayo, lazima tukazane kulipa, lakini tunapenda why? Mbona? Naposema hivyo natumai basi unanielewa vizuri kwamba wengi, mbona twafika mahali, si kwa siasa tu, kwa uhusiano na kadhalika, mbona twafika mahali twapenda vitu ambavyo mtu akikudanganya waamini haraka kuliko kuambia ukweli. Nikwambia ukweli saa hii utapata kwamba kuniamini itakuwa ni vigumu, lakini nikisema uongo unapata kuamini ni haraka. Kwa mahusiano wengi wameingia kwa ndoa ambazo it's a lie, ni uongo tu, yani waliahidiana ahadi ambazo haziko, ndiposa wako pamoja mpaka wa leo, lakini mwishowe haijaitimia. Mungu tusaidie. Asubuhi naomba kwamba Mungu atukomboe tokana na hali hii ya kuamini uongo pasipo kuamini kweli. Wengi wamemiscalculate vitu vingi, kisa na maana walidanganywa.
Kuna wengine mpaka wameenda kaburini kwa sababu ya uongo. Si Mungu atusaidie tu. Ni ombi langu kwamba Mungu nikomboe na hali hii. May you deliver me, O Lord, katika kutoka na hali hii ya kuamini uongo badala ya kuamini kweli. Maana wengi tumepoteza vitu, tumepoteza watu, tumepoteza mali kwa kuamini uongo. Mtu anakuja anakuambia, hey, fanya hivi, wekeza hapa hapa ndio, na anakudanganya na unaamini haraka. Na yule ambaye alikuja kukuambia ukweli hukuamini. Kwa hiyo mara nyingi tunaamini uongo. Mungu tusaidie. God may you deliver us, deliver me from such a scenario in Jesus name. Amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Mungu akutende wema na tukomboe tukana na hali hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naam, nashukuru sana. Mungu azidi kuwa pamoja nawe na kukomboe pia. Maana wengi tumejiingiza kwa mahusiano ambazo haikufaa. Wengi tumejiingiza kwa hali ambazo si nzuri. Tumejiingiza kwa madeni ambayo haifai. Kisa na maana ni uongo. Tuliamini uongo haraka. Mtu akakwambia kwamba ukiweka pesa yako hapa, faida ni pap. Ukajua ilishafika, kumbe wapi? Ukachezwa, vijana wanasema. Mungu atusaidie. Anyway, Mungu akutende wema popote pale ulipo. Wapo ungependa kusemezana nami zaidi, tuombe pamoja, tushauriane pamoja, tutiane moyo. Ungependa kuwa baraka kwangu pia, feel free. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Ndio nambari yangu pale, yani 0722 24 39 49. God bless you. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Na katika yote, may you and I be delivered from such a spirit if it ever exists. In Jesus name. Amen. Amen. God bless you. Nawapenda sana. Kwa hivyo niondoke hapo kabla, usiondoke hapa kwa YouTube hapa. Naam. Usiondoke kabla usubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, just click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Sema amen kama ninazungumzia, ama vile vile pia unaweza nipa ujumbe wowote, jambo comment yoyote ambayo ungependa kusemezana nami pale, feel free kuandika chini ya video hii, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo click tu kwa neno subscribe, ambia sign in, sign in na Gmail account yako. Hapa juu kuna link, highlight, copy and share, alafu vile vile pia thumbs up, inamaanisha like, click thumbs up, alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa vema. VMM kipenda Victor Mandala, naupenda zaidi. Tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa. Subscribe, eh? God bless you.